Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Tarehe ya leo inasoma Oktoba 25, 2023. Subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali, na tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School ambao wanatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo 2024 na nafasi za kuhamia kidato cha pili mpaka cha 4. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao Sullivan Provost Boys Secondary School ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Dunia ikiwa haiamini, lakini kila kitu kinawezekana. Sasa Simba wameonyesha kuwa kila jambo kwenye soka linawezekana. Licha ya wachezaji wa klabu ya Simba kupambana ndani ya dakika 90 na kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly katika mchezo uliochezwa jana uwanja wa kimataifa Cairo, kanuni ya mashindano ya African Football League imewatupa nje. Kanuni ya mabao ya ugenini ambayo watu walikuwa wakibishana wiki nzima ndio ambayo imewatupa Simba nje baada ya kuruhusu mabao mawili katika mchezo wa kwanza uliochezwa Ijumaa iliyopita katika uwanja wa Mkapa na kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Kanuni ya African Football League inaeleza iwapo timu mbili zitamaliza mechi mbili kwa matokeo ya sare, timu iliyofunga idadi kubwa mabao ugenini ndio ambayo itasonga mbele. Inasisitiza kwamba kwa tukio la namba sawa ya mabao yamefungwa katika muda wa mwisho kikanuni wa mechi ya pili kwa robo fainali na nusu fainali, timu yenye idadi kubwa ya mabao ya ugenini itaenda mbele kwenye mashindano kwenye hatua inayofuata. Inafafanua kanuni ya 15.3 ya mashindano hayo. Licha ya Simba kutolewa katika mchezo huo wa robo fainali ya African Football League, imeweka kibindoni shilingi bilioni 2.5 ambazo ni kama zawadi kwa timu inayoishia katika hatua hii. Katika kipindi cha kwanza, Simba ilionyesha kuheshimu wapinzani wao baada ya kucheza kwa kujilinda na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, jambo ambalo liliibeba timu hiyo, kwani muda mwingi walikuwa wakizuia matundu ya kupitisha mipira ya wapinzani wao, lakini pia wakipata faida ya kuwa na washambuliaji warefu zaidi kama John Bocco mbele akiwa anafanya vizuri sana akikaa na mipira kwa muda mrefu sana. Nidhamu kubwa ya ulinzi iliyofanya Simba kupambana na mawinga wakubwa kama Percy Tau aliyekuwa upande wa kulia, ambaye alikuwa anaonekana kuwa ni mwiba mkali kwenye mchezo huo, lakini akipoteza nafasi nyingi za wazi. Simba ilifanya mashambulizi dakika 12, ndio shambulizi la kwanza ambalo lilifanyika upande wake wa kushoto kwa beki anaitwa Mohamed Hussein Tshabalala akipiga shuti na kuishia mikononi kwa kipa Mohamed El Shenawy. Al Ahly ilijibu mapio dakika 20 baada ya winga wao Percy Tau akifyatua shuti kali nje ya boksi na mpira kupaa juu kidogo ya goli. Simba iliendelea kujilinda huku mabeki wake wakati Che Malone Fondoh na Henock Inonga walipokuwa wakiokoa fasta tu walikuwa wanapiga mipira mbele kwenda kwa mshambuliaji wao John Bocco, lakini John Bocco bwana hakuweza kufanya kitu kwa sababu alikuwa chini ya ulinzi mkali. Kiungo mshambuliaji Chama katika dakika 45 hakuwa kwenye kiwango kizuri, kwani hata utulivu wa mpira mguuni kwake ulikuwa haonekani. Nadhani kama ulitazama mechi ya jana pale Cairo, Misri, basi utaona vile ambavyo Chama jana kama kidogo alikuwa hajaonekana. Na tukizungumzia mechi ya jana, tukizungumzia kwa upande wa mashabiki pale wa Al Ahly, hatuwezi kusema kwamba Al Ahly walikuwa wametengeneza atmosphere ya kutisha sana, kwa sababu uwanja wao hakujaa full house kama sisi pale ambapo Benjamin Mkapa Simba alipocheza uwanja ulivyojaa. Sasa kitu ambacho unabidi ufahamu ni kwamba Al Ahly wakati wanacheza na Simba, tunafahamu kwamba watarudi tena Tanzania kwenye michezo ya klabu bingwa Champions League wakipambana na bingwa mwingine kutoka Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Tumeona kwenye mechi iliyopita Miguel Gamondi alitimba pale Benjamin Mkapa kuwatazama Simba wakicheza na Al Ahly ili aweze kuchukua madini, aweze kutazama mechi vizuri, akitazama wapinzani wake Al Ahly wanachezaje ili aje kulifanyia kazi. Akitazama pia Simba wanachezaje ule mchezo kumuini Al Ahly. Nadhani tayari ameshatengeneza faili lake kupitia mechi hiyo ya kwanza na mechi ya jana Dar es Salaam Young Africans kupitia benchi lao la ufundi, nadhani wameweza kuiona vizuri na kuwatazama Al Ahly wanachezaje. Sasa nimepita katika peji za wachambuzi mbalimbali vile ambavyo wameandika. Peji ya GHARIB Mzinga yeye ametoa maoni yake kwa ufupi sana kupitia ukurasa wa Instagram akisema kwamba wananchi wameiona Al Ahly kwa jicho la tatu kwenye mechi zote mbili za African Football League dhidi ya Simba na Al Ahly. Kazi anayo makundi, yani Al Ahly kazi anayo makundi ya CAF Champions League. Unadhani ambacho amekiandika GHARIB Mzinga kwa mechi mbili ambazo wamecheza Al Ahly dhidi ya Simba na Dar es Salaam Young Africans akiweza kuzifuatilia vizuri sana kupitia benchi lake la ufundi, hii itampa shida Al Ahly kuja kwenye mechi tena Tanzania kucheza na timu kutoka Tanzania Dar es Salaam Young Africans ambaye yuko naye makundi, tukiona kundi hilo likiwa lina vilabu kama CR Belouizdad, Al Ahly na Medeama, kwamba tutarajie Dar es Salaam Young Africans anaweza kuchukua pointi dhidi ya Ahly kutoka pale nchini Misri. Maoni yako yatakuwa muhimu sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na tufuatilie kupitia page za mitandao ya kijamii. Udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule bora kabisa ya wavulana ambayo inapatikana mkoa wa Pwani pale Kibaha. Inatangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza kwa masomo ya mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kidato cha pili mpaka cha nne zinapatikana. Shule ina walimu ambao wana uzoefu wa kufundisha masomo yote kwa lugha zote, wana mazingira mazuri kabisa ya kuweza kujisomea na mabweni salama kabisa mazuri, usafi unazingatiwa kabisa. Shule hii Sullivan Provost Boys Secondary School wanatangaza masomo ya Pre-Form 1 ambayo tayari yameshaanza na bado haujachelewa. Unaweza kumpeleka kijana wako na atapata ofa ya kusoma masomo ya Kichina na muziki free kabisa kwa ada ya shilingi 300,000 tu za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji fomu za kujiunga na kidato cha kwanza zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama shilingi 20,000 za Kitanzania, na interview tayari zimeanza kufanyika shuleni tangu tarehe 16 mwezi wa 9 2023 na bado zinaendelea. Wafuatilie kupitia page yao ya Instagram uweze kujionea picha ngavu kabisa, mazingira ya shule, lakini pia taaluma ambayo wanaitoa katika masomo ya science, biashara pamoja na sanaa kupitia page yao ya Instagram @SullivanProvostBoysSecondary School, na kwenye website ni www.sullivanprovost.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.